Sema haya maneno yalitokea Jumamosi wakati wa jioni. Kijana mwenyewe mwenye kutuaga alikuwa anaitwa Peter Kariuki. Alienda kwa sherehe zenye tumezoea tu kwendaga kama sisi vijana huanga tunatembeleana. So na ika happen pale kulitokea vita. So after vita kutokea, ule jamaa aligongwa mbavu na akapelekwa hospitalini, akapatikana ako na fracture kwa mbavu, na ikiwa Monday asubuhi ndo alituaga. Sasa sisi tulikuwa tunaomba juu kuna cases mingi zinatokeanga kwa hii kijiji yetu ya Mathangauta na tumepoteza vijana sasa wanaelekea ni sita, na kama mwenye kufanya mauaji hapatikani, si bado watu wataendelea kuuana? Ni nani atapata funzo mpaka hiyo mauaji iishe? Tunataka mmoja wao apate funzo.
Tumekuja hapa juu tumempoteza mmoja wetu. Tunataka haki ifuatwe. Juu kijana wetu hakuwa ati mwizi ama mkora. Aligongwa wakiwa kwa sherehe kama kawaida zenye tuhuwa tunaenda kila mwaka. Saa hii Tuko na machungu na tunataka bwana chief atutolee wakiwa na mzazi ya huyo kijana watoe kwenye huyo mhusika aliye.
Tuko na machungu.
Kwa hivyo tunampea siku kabla tuzikane siku ya Jumatano, kabla siku ya mazishi ni Jumatano. Kabla Jumatano mazishi ifanyike, chief awe amejua vile atafanya.
Huyo marehemu Peter tulitoa naye kazi pamoja. Ni kijana alikuwa mwenye mjitolei kazi yake. Hakuwa na furugu na mtu yoyote, bali alikuwa anapenda watu.